Basi leo kama nilivyoalika mwanzo wa ibada yetu ya misa, ni Dominika ya 12 mwaka A wa Kanisa, na leo tukiongozwa na tafakari ya masomo tuliyoyasikia, ni mwaliko wa kumtangaza Mungu, kumtangaza Kristo, kuitangaza Injili yake kwa maneno, matendo na maisha yetu, bila uoga, bila kuogopa macho ya watu. Katika masomo yetu, somo la kwanza kutoka kitabu cha nabii Yeremia, tunamsikia Yeremia akitoa malalamiko yake. Watu wanamshutumu, wanamsingizia mambo ya uongo, wanataka kumshitaki, wanataka wamwangamize. Kwa nini wanataka kufanya hayo? Yeremia nabii wa Mungu alipewa ujumbe wa Mungu aupeleke kwa taifa la Israeli kwamba wabadilike, waache njia yao mbaya, warudi kwenye agano ambalo Mungu alifanya nao. Sasa ujumbe huo wa Mungu kwa taifa la Israeli na watawala wa kipindi hicho hawakupenda kusikia, na hivyo wakanyanyuka wakitaka kumtendea ubaya Yeremia. Lakini tunaisikia imani ya Yeremia, anamwambia Bwana Mungu, usiruhusu hayo wanayoyawaza yanipate. Anaufahamu ukuu wa Mungu wake, anamwambia naomba nione kisasi yako juu yao, na wao wataipata aibu kweli. Basi Yeremia anafahamu nguvu ya Mungu pamoja na hofu na mashaka ambayo alitengenezewa na watawala wale. Anaishinda hofu yake, anaushinda uoga, kwa sababu alikuwa na imani kwa Mungu kwamba Mungu atamshindia hakika. Tumsifu Yesu Kristo. Na somo letu la pili linatupa matumaini zaidi. Linatupa matumaini kwa sababu linatuambia kama dhambi ilipoingia mwanzo kwa kosa la Adamu, lakini sasa Adamu mpya ndiye Kristo. Adamu huyu mpya ametushindia, ameturudishia hadhi ya kuwa kweli wana wa Mungu. Kwa dhambi ya mwanzo tulikufa, tukapoteza thamani, lakini kwa kuja kwake Kristo thamani yetu imerudishwa, tumekuwa sasa wana wa Mungu kweli kweli, na ndivyo tulivyo. Kumbe tutashinda kwa sababu Kristo tayari ametushindia, ametukomboa, na tunayo sasa nguvu ya kushinda hofu zetu, kushinda uoga na kumtangaza Mungu, kutangaza injili yake bila uoga mahali popote, kwa sababu tunaye Kristo mshindi wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Na katika injili sasa, Yesu wakati anawatuma mitume wake, anawaagiza kwenda kuitangaza injili yake, tunasikia anawaambia msiogope, msiogope, msiwaogope hao wanaoweza kuua mwili tu, wasiweze kufanya chochote kwa roho. Yesu anawapa matumaini. Habari ya kutangaza injili kwa nyakati hizo haikuwa rahisi, ndugu zangu. Mitume waliogopa kwa sababu huenda wangesingiziwa mambo mengi. Waliogopa wakati mwingine kwa hofu za kukamatwa, wakati mwingine kuuliwa. Na ni kweli mitume wengi walikamatwa, waliteswa, wengine waliuawa. Lakini Yesu anawaambia msimwogope huyo awezaye kuangamiza mwili asiweze kuiangamiza roho. Na sababu kubwa ya Yesu kuambia mitume wake wasiogope, kwanza ni kwa sababu adui zao hawana nguvu. Hawana nguvu kwa sababu tumesikia kwenye Injili hao wanaweza tu kuharibu mwili, wanaweza wakauletea mwili majeraha, lakini roho asiweze kuifanyia chochote. Sasa muogopeni Mungu wenu ambaye yeye anaweza kuangamiza huo mwili na hiyo roho kwenye jehanamu ya milele. Anawaambia hawa adui zenu hawana nguvu, msiwaogope. Lakini msiwaogope na msiwe na hofu, kwa sababu Mungu wenu anawapenda, ninyi ni wa thamani. Na hapa tunasikia sisi ni wa thamani kuliko shomoro wengi. Anasema hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa na Mungu wenu. Msiogope kwa sababu Mungu anawapenda na ninyi ni wa thamani machoni pake. Tumsifu Yesu Kristo. Na hivi anawapa uhakika kwamba watashinda katika vita hii, watashinda katika kumtangaza Kristo, kuitangaza injili yake, kwa sababu tukiwa na Mungu ni nani anaweza kuwa kinyume chetu? Yupo? Hapana. Mungu akiwa upande wetu hakuna awezaye kuwa kinyume chetu, tutaishinda hiyo vita. Kumbe wapendwa, leo ni mwaliko. Mimi na wewe ni Wakristo wabatizwa. Kwa ubatizo wetu tunaitwa nasi na tumeingia kwenye utume huu wa kumtangaza Kristo, kuitangaza injili yake. Nasi tunaambiwa leo tusiogope, tusiwe na mashaka, Sababu Mungu wetu anatupenda, tutashinda. Tumtangaze Kristo vema, tutangaze injili yake kwenye familia zetu. Familia iwe kanisa la nyumbani. Zipo familia nyingine kweli, kuna migogoro, kuna nini, yule ambaye anajaribu kweli kuishi injili vizuri anaonekana mbaya. Au kwenye ukoo, kuna ukoo nyingine mtu anayejaribu kuishi injili vizuri anaonekana mbaya. Anapomwambia jambo hili halifai, anapomwambia mume wake jambo hili sio jema, anapomwambia mume wangu sali, mke wangu sali, anaonekana mbaya, anapigwa vita na familia, anapigwa vita na ukoo. Lakini leo tunaambiwa tusiogope, Mungu atatushindia tu vita hiyo. Mtangaze Yesu katika familia yako, hakikisha familia yako inakuwa katika imani, ikimtafahamu na kuishi ukweli wa Injili katika familia. Nafahamu kuna koo nyingine huenda zina mila labda. Wewe umefika kwenye ukoo ambao kuna mila hiyo, na wazee ni wakali sana kwa habari ya mila. Sasa hapo naambiwa waambie hao mila hizo potofu sio sawa, sio sawa, sio rahisi. Watakuandama kweli, watakufanyia mashutumu kama waliofanyia Yeremia, watakukamata kwa mwingine kama waliomkamata Yesu, watakuonea, watakutesa, lakini usiwaogope hao, kwa sababu wana uwezo wa kujeruhi mwili, wasiweze kujeruhi nini? Roho yako. Tumsifu Yesu Kristo. Ukweli wa Injili, maisha safi ya Kikristo yaonekane pia kwenye jamii zetu. Wapendwa, sisi Wakristo tunaalikwa pia kuitangaza Injili ya Yesu, kutangaza ukweli hata katika jamii yetu, sehemu tunazofanya kazi. Je, tunaudhihirisha Ukristo wetu, maisha ya haki, kusema ukweli kabisa katika ofisi tunazofanya kazi, katika jamii tunayoishi? Je, tunaweza kuwaambia watawala wetu ukweli na wakatuheshimu na kutusikiliza? Au tuna hofu, tunaogopa kwamba nikiusema ukweli hapa ofisini, nikimwambia bosi wangu ukweli atanitumbua labda, au nitaikosa ajira, au atanifanyia chochote kibaya nishindwe kuendelea kufanya kazi kwenye ofisi hii. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini leo tunaalikwa Wakristo tusiogope. Hapo ofisini kama unaona kuna mambo ambayo yanakwenda hayampendezi Mungu, waambie bosi wako jambo hili sio sawa sawa. Tenda haki, sema ukweli, ishi ukweli. Hizo ndo tunu zetu sisi Wakristo, tusiogope. Na jamii inapoanza kupoteza hofu ya Mungu, ndipo matatizo yanapoanza. Ofisi kwenye jamii, ukaona hofu ya Mungu inapotea, watu hawamuogopi Mungu, wanaogopa binadamu wenzao. Hapo ndipo mwanzo wa ubaya. Dhambi itaenea, ubaya utaenea, mambo yatakwenda ndivyo sivyo. Lakini tukisimama imara sisi Wakristo, tukamshuhudia Yesu kweli, tukaishuhudia injili yake bila uoga, jamii yetu itaendelea kuwa mahali salama pa kuishi. Je, tuna uwezo na tuna nguvu hiyo ya kuwahoji watawala wetu? Hapa nyumbani kwetu na roho pazuri, kuna mambo yanaendelea, labda kuna watu wanaouza pombe hizi za kienyeji. Je, tuko tayari kuwaambia viongozi kwa nini biashara hizi zinaendelea kwenye mitaa yetu? Au tunaogopa tukimwambia kiongozi sasa maisha yangu yatakuwa hatarini? Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye jamii yetu, je, tuna uthubutu huo wa kuhoji hayo yanayohusu mambo ya serikali ambayo hayaendi vizuri? Tuna nguvu hiyo? Lakini mara nyingi tunaogopa. Utasikia ukihoji jambo hili, ndugu yangu, utapotea, utapotezwa mara moja. Acha watu hao ni watu hatari sana. Hakuna aliye hatari katika maisha yetu duniani. Tunayetakiwa kumwogopa ni nani? Ni Mungu peke yake. Tusiogope tunapoona mambo mengine kwenye jamii hayaendi ndivyo, hayaendi sawa sawa. Wapo watawala wanaweza wakaja katika taifa letu wakapitisha hata vitu ambavyo hatukubaliani navyo. Je, tutaendelea kukaa kimya kwa sababu tunaogopa watawala wetu? Tumsifu Yesu Kristo. Tusiogope wapendwa, tuishi tunu za Injili, tuzitangaze hizo, na pale tunapoona kuna mambo yanakwenda ndivyo sivyo, yanaenda tofauti na tunu za Injili, hakuna ukweli, hakuna haki, rushwa inatawala, tuwaambie watawala wetu namna hii sio sawa sawa. Tuwaambie bila kupepesa macho, kwa sababu sisi ambaye tunamwogopa ni nani? Ni Mungu wetu, Mungu aliye hai, ambaye ana uamuzi wa maisha yetu leo, ana uamuzi wa maisha yetu kesho na milele yote. Tumsifu Yesu Kristo. Basi katika yote tuombeane wapendwa, tusione aibu hata mara moja kuishi imani yetu, tusione aibu Kuonyesha kwamba sisi ni Wakristo kweli kweli. Kuna watu wanafika, kwa mfano, unafika kwenye kijiwe au kwenye kamgahawa, unaagiza chakula chako pale, unaangalia watu kushoto na kulia, ni sali ni sisali, hofu, unaona aibu. Kwa nini unaona aibu kuitangaza injili yako, kumtangaza Yesu? Fanya ishara ya msalaba, bariki chakula chako vizuri kwa kujiamini, kwa sababu kwa kweli unayetakiwa kumwogopa ni nani? Ni Mungu, sio macho ya binadamu. Basi fanya ishara yako ya msalaba, bariki chakula vizuri, pata chakula chako, maliza, shukuru, unaenda zako. Namna hiyo wale waliokuzunguka hakika watasema huyu mtu anaishi vema imani yake. Ni matendo ya nje tu ambayo yanaonyesha kweli hatuna uoga, hatuna hofu ya kumtangaza Kristo katika mazingira yote tulipo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi katika yote Dominika ya leo, wapendwa, tuombe nguvu na neema. Kweli Mungu atusaidie, Kristo atutegemeze, tuitangaze kweli injili yake bila uoga, bila hofu, kwa sababu Mungu wetu anatupenda na yeye atatushindia vita vyote. Tukaiishi injili yetu vema kwenye familia zetu, tukaitangaze injili vema kwenye jamii yetu. Hakika jamii yetu ni sehemu salama ya kuishi, na mwisho basi sote tuweze kuwa washindi wa kufanyika wana wa ufalme wa mbinguni. Mungu ni mwema na kila wakati.